Na mtazamaji, wingu la simanzi lilitanda pale miili ya watu 25 walioaga dunia kwenye maporomoko ya ardhi Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ilipokuwa ikiondolewa kwenye makafani ya hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi jijini Eldoret. Charles Chelimo, ambaye alipoteza watu wanane wa familia yake akiwemo babake, amesema kwamba ni huzuni na uchungu kuwazika watu wanane wa familia moja. Miili hiyo 25 itazikwa kwenye kaburi moja eneo la Chesongoch.
Mimi ni mmoja ya wale ambao wamepoteza jamii. Nimepoteza watu 8 katika jamii yangu. Mmoja wao ni baba yangu mzazi, anaitwa Christopher Chelimo. Na dada yake ambaye ni andi yangu amepoteza familia yake watu 6.
Licha ya hayo bado eneo hilo linahitaji msaada mkubwa haswa kwa makao. Watu hawana makao, mnaona mporomoko huo ulibomoa manyumba, mawe yamefunika kabisa, mashamba hawana. So imekuwa ni ile shida yenye iko kwa mawazo ya watu ni after kuwazika wataenda wapi?
The Catholic Bishop of the Catholic Diocese of Eldoret, together with the clergy, will be leading a funeral mass at 9 a.m. and thereafter we shall be able to put to rest our loved ones just nearby the place of the mass, that is near St. Maura's. We will be putting them in one place, but not in one grave, separate graves, but in the same compound, so that we can have a mausoleum in remembrance of this very unfortunate landslide incident.